Karibu mjomba. Karibu tafadhali. Mjomba, za matumizi.
Salama tu. Mjomba. Hili begi langu lafikaje hapa?
Hili begi mjomba, nimetoa mimi nitaka nguo chafu, labda kuna nguo chafu ndani, nizichenyete chenyete nizianike uzikute safi mjomba. Wewe mgeni hapa lazima kusaidia kazi nyingine.
Mjomba, hiyo kazi uitakayo si ya kufanya wewe. Unafahamu vizuri?
Nakufahamu.
Hiyo kazi ya kufanya mke wangu mie ama mke wako wewe.
Wewe mke ule, mimi mke sina. Tuko wenyewe kwa wenyewe tufanye. Tusaidiane.
Sawa
bibi.
Sasa mimi hapa nimekuja na jambo moja.
Haya, moja gani mjomba?
Jambo langu mjomba, mimi tokea nifike hapa ni muda mrefu mno.
Kweli?
Ehe, kwa hiyo nikiangalia mazingira ya humu ndani kuishi mimi na wewe kiukweli sifurahishwi nayo.
Niliyajua hayo. Niliyajua mapema kama wewe Mungu wewe hujawezi hapa. Nilijua atakushinda mjomba.
Kwa hiyo nina wazo langu, nikasema wazo hilo nikimpelekea mjomba litakuwa vizuri mno.
Leta wazo lako.
Nashukuru sana. Mjomba, kama unavyonijua umri wangu sasa hivi umeshafikia wakati. Kwa hiyo nimefikiria jambo la kutaka kumpata mwenza.
Unataka kuoa?
Sadakta.
Ushapata mchumba mjomba?
Mchumba bado sijampata. Ila nikaona hili jambo hili nikipelekea mjomba ndo atamaliza kila kitu.
Hapa mimi bwana, hilo jambo kuja kosea. Mimi ndio Mtula mama Jongo mwana Nyakatundu mjukuu wa Msagara, hapa sina masiara. Utampata mwanamke yule unataka mwenyewe, unaompenda kabisa. Sura hetuki nehebu.
Rafiki yangu, kwanza nakuona una mafiringi. Sasa sijajua mafiringi haya ni mafiringi gani. Umechanganikiwa na nini na umevurugwanya na nini? Sababu unajua kabisa ni wewe ni mtoto wa kiume. Sasa nataka uniambie umevuruganywa na nini?
Unajua bwana Tarimbo, mimi ndio maana nikitoka zangu huko, yani issue zangu misele na kila kitu nakuja namaliza kwako.
Sasa
unajua jela wanakwenda watu wasiokuwa na hatia.
Ni kweli.
Na jela tumejengewa watu kama sisi.
Sawa sawa.
Sasa mimi nataka niende na hatia kwa sababu ifikie hatua mtu ukimwambia kitu hakuelewe. Sasa kama hakuelewi nataka kama noma na iwe noma. Na mimi nitaenda.
Sasa utaendaje jela wakati hauna kosa rafiki yangu? Jua kama utakuja kwenye matatizo fulani.
Hilo nao kosa kwa sababu mtu kama unamwambia kistaarabu. Sababu kama mtu akutaka anachotaka utumie miguvu, mibavu, dakika mwisho wewe leo kana nini kana nini. Kumbe mwenyewe kakataa. Sasa yule dawa yake. Yule mimi namtolea jembe.
Sasa Umtolee jembe kwa sababu gani?
Sufuria kubwa.
Na kitu gani ambacho wewe kimekukarakita sana mpaka umtolee jembe yule?
Mapenzi.
Mapenzi?
Unajua mapenzi haya yanaweza kafanya mtu aende jela, yanaweza kafanya mtu ajinyonge, sijui ajining'inize kwenye kamba, si kwenye chuka, lakini bwana mapenzi yanauma.
Sasa wewe mapenzi haya yanakusumbua staili gani?
Ndio maana mimi mwanangu Tarimo, wewe mimi nakukubali sana.
Sawa sawa.
Sawa dingi.
Lazima unikubali.
Unajua nini? Mimi lile bonge la Santenga lile, si unajua sisi vibenteni watu wa kununuliwa kila kitu, yani ukitaka chips yai tu na nini.
Unatoa.
Mambo yetu yale na nini.
Sawa sawa.
Sasa yule mimi sikanimwaga. Yaani tumeachana.
Yaani amekumwaga.
Nimejimwaga kanimwaga.
Na umemwagika.
Nimejimwaga mwenyewe, si unajua watu wasije kujua kwamba ile bwana kibenteni. Sema sasa kuna kitoto hicho kipotable. Mtoto kazaliwa. Kaumbwa kaumbika.
Ndio.
Mtoto akipitapo hata masela lazima watoe macho. Yaani nyingi. Yule mtoto mimi nimemtokea.
Ndio.
Nikampa swaga, nikampa mistari, nikampa vina na voko.
Akaswagika.
Lakini bado naona kama anaingia na kutoka anitaki. Sasa mimi nifanyeje yule mtoto?
Unajua umeingia kwa mtalimbo, mtalimbo ashindi kitu. Unajua mtalimbo unaweza ukabomoa hata hapa.
Baba.
Kwa hiyo ushauri wangu wewe kwanza inatakiwa umkomalie kuwa nkankankanka mpaka ufikie mwafaka kwamba yule tayari kashaingia sehemu yangu, basi mambo yote yatakuwa sawa. Hilo mbona tatizo dogo sana hilo. Umkomalie. Umeshindwa kusoma script bwana, unamsomea script yule anatulia mtoto mwenyewe, anakuwa free bot yani. Mbona hana shida yule?
Sheria, utaila, mimi si ndo zangu. Mzee wa sheria na utaila.
Sasa nini sasa unamshindwa yule?
Ndio maana nataka nimtolee jembe sasa.
Mimi la msingi ninachokushauri wewe, komaa naye. Komaa naye mpaka uonekane kabisa hii kitu kimekomaa na kikakomalia, yani lazima uchukue ule mzigo kukomaa tu ndugu yangu. Mbona kitu simple tu hicho? Hicho. Ah, si kitu simple tu hicho ndugu yangu.
Sio maana nimekuja kwako kwa sababu najua ushauri wako pasua kichwa. Yaani mimi yangu nabomoa na yako nabomoa zaidi.
Sio kubomoa, mimi ninajenga. Ila sasa mimi mwenyewe ujue nina majanga.
Wewe.
Mimi mwenyewe ujue nina majanga. Tena makubwa tu.
Haya, yapi tena?
Kuhusu shemeji yako si unajua mtoto wa Kitanga yule? Na wewe mwenyewe unajua watoto wa Kitanga jinsi gani wanavyotufanyia mandingo ndingo. Manjumati, mashorototo, madikodiko, mashontomo, marakaraka. Ningekuwa mchungaji ningesema Roma shanta rabonda. Lakini sasa siko huko. Lakini sasa mapenzi yetu nasi yameingia katika ufereji.
Twende tukachukue nyavu tuyavue.
Sio hivyo sasa. Kuna mtu mmoja mpumbavu mmoja ananisumbua akili kuhusu yule mtoto wa Kitanga. Mpumbavu fulani anaishiishi huko kwenye nyumba za vinyesi vya ng'ombe. Sijui mfuga ng'ombe anaitwa nani yule mpumbavu yule?
Huyo atakuwa Mmasai.
Huyo huyo.
Yule mkwavi. Yule mkwavi kwa sababu Mmasai gani anajua kuimba Bongo Flava?
Sasa sijui mimi nifanyaje hapa.
Cha kumfanya sasa. Mimi nataka nitumie jembe kwa sababu mimi unajua mimi wa kitaa ile kitu kiunoni. Sasa wewe mimi ninachokushauri kwa sababu yule Masai mfuga fuga ng'ombe yule nikupeleke kwa babu au muendee kwa babu.
Liliondo.
Mababu wapo wengi. Kuna babu yangu mmoja mimi namwaminia anaitwa Mwenye Mkuu.
Ofreshi.
Ya, yani ule ukienda ukisema bwana nataka wanteleza umepata.
Unatelezea.
Sasa yule mimi nataka ukampiga kibomu. Yaani yule akikutana naye tu anaanza kukatika nyonga mwenyewe kabla hajamuongelesha. Atajua mwenyewe kama mchicha tembele au tembele mchicha. Yule unaenda unamwambia babu, mimi huyu bwana kazoea. Yaani siku ya kwanza tu saba namaliza, yeye kaongezea 8. Kwa hiyo mimi nataka umfanye mambo mtibue tibue. Babu huyo bwana anamkubali sana.
Au sio?
Wewe Mwenye Mkuu? Ala.
Sasa ndugu yangu umenipa ushauri mzuri, lakini sasa mimi ninachotaka kwamba vile vitu bwana viwe safi, yani complete tie, au sio bwana? Hilo mbona halina shida? Lazima nimkomeshe mshikaji.
Hey! Mama Nuru! Mama Nuru! Ah, mwanamke unakaa ndani kama utumbo. Asubuhi muda mujarabu.
Kumekucha, tutauana na madeni.
Ah!
Vipi?
Welcome to the home.
Wewe naye bwana wewe. Nakaa mguu ndani mguu nje. Niambie.
Eh bana taribie, nipe ripoti.
Fresh.
Naona mtoto wa kike amejaa tele kama pishi la mchele.
Asana.
Haya, nipe siri ya mafanikio yako ya kukaa ndani.
Mi kwanza mzuri. Alafu sina hela. Ndio maana nakaa basi naendelea kudamshi Victoria namna hii.
Au sio?
Ah, sana.
Maana nakuona mtoto wa kike umeupiga utenge kutoka kule kwetu Kigoma.
Kumbe tena umeuona eh?
Eh.
Ah, watangazie na majirani. Chili huyo.
Wacha wewe.
Woo!
I can't believe my nose.
Kiingereza tena hapa.
Eh. Eh. Niambie.
Hii hapa kwanza hela yako. Niwe nikikuona na nilipokusikia tu sauti yako lazima nitoke na hela. Jamani.
Ah, lazima mtoto wa kiume unapotaka kufanya business, mimi nimeoga mama. Nimeoga Kigoma mwisho wa reli.
Uko Kigoma?
Nimeoga mama. Eh.
Ungeaga juzi hapo mkuja umesema si unadhulumiwa si ni watu wanawaga na kwa hivyo. Mimi nafanya biashara tungekuwa na mwembe kama wewe. Haingekuwa la.
Ah, mbwembwe lazima ziwepo mama. Biashara hii.
Sasa una mizigo leo. Imeisha.
Ah, leo ni siku ya kuchukua kupitia madeni. Naona mama hapa. Eh. Okay.
Naye chini naye kujifanya Kiingereza. Kwani umesoma eh?
Mimi? Ah, mpaka university. Ah, A E O U. La. Salale.
Muongo wewe.
Mama, mimi nimesoma. Mimi nimesoma mpaka inafikia wakati hadi kuku wale wanaulizana huyu kasoma hajasoma.
Tiki baba.
Natiki. Mimi nikikupa story moja. Nilienda zangu Uingereza.
Uingereza ya wapi sasa?
Ya Ujerumani. Nilipofika Uingereza mimi nilipewa kazi ya kufuga kuku.
Kwa mtu anasoma anaenda kupewa kazi ya kufuga kuku.
Ai. Kuku wale kazi yao kuongea lugha ya Kiingereza. Mama, siku moja kuku alivunja banda, mzungu alitoka alihaha. Kuku aingize ndani, kuku aingize ndani kwa lugha ya Kiingereza. Mama, unajua kilichotokea? Kwanza nikaangalia wale kuku, nikaangalia, nikaangalia. Nikauliza, "Hey you chicken." Kuku nikawasikia kuna nini? Kuna nini? Nikaambia quiet, kuku akanyamaza kimya.
Chilly.
Kilichotokea unajua nini? Nikaambia okay, open the door, shutting the window, kuku akaingia ndani.
Nimefika hapo, niache kidogo.
Na kushusha.
Eh, nishushe.
Mama, nakudai shilingi ngapi? Shilingi 3,000 imebaki.
Uibiwe.
Ah, mimi siwezi kuibiwa. Nimeaga mimi.
Anajua.
Mwisho wa reli nimeaga mama.
Kwani? Ulikuwa ni mwisho wa reli au mwanzo wa reli?
Mimi mwisho wa reli.
Na mwanzo wapi sasa?
Ha?
Mwanzo wapi?
Mwanzo huku Dar es Salaam.
Wewe ndo muha wa kwanza kuwa kidogo mweupe. Maana nyinyi ni weusi kama mipira.
Tafanyaje sasa?
Sasa utafanya ni ugonjwa.
Baba, mimi
Sasa Chilly bwana wewe, mbona kunitueleza hapo ukaondoka bila ubuyu kukupata? Bwana wewe, kuna Mpemba. Mpemba huyu ameshuka mrefu, mwembamba, kaenda hivi juu. Mweupe, mtoto kova mama, nywele kama kati ya mrija. Huyo kisokolo kunywa, kisokolo kunywa kweli. Ampitie mwanamke mbele yake akamuacha sumu kwake. Upo. Sasa yote tisa kumi. Alisimama na mpenzi wako baba. Ni watu wamemwona lakini hawajajua pale kilikuwa kinaendelea nini au wanaongea nini. Kwa kuwa yule bwana tabia zake kwa pale sisi tunaishi imekatikia imekula kwako. Mbona mwanzo nimekuisha kama ulienda Ujerumani, Urusi, India.
Haya maneno unayoniambia mimi, umesikia kwa masikio yako? Umeona kwa macho yako? Haya ni maneno ambayo umeyatunga tunga tu.
Alokwambia wewe umbea dhahabu nani? Mtu anakunyima ugali babangu, mtu atakunyima dhahabu zake, mtu atakunyima mume wake, hataki umchukue, lakini umbea au unapewa bure. Motoni aende peke yake. Nimeambiwa hapa upo, jipange. Alipokuwa mweupe na hiyo rangi. Chilly.
Halo.
Leta dustbin nikimaliza 3,000.
Pumbavu.
Lako hilo, ila usiende kujijonga kantia kesi.
Baba. Bwana, sikiliza nikueleze kitu kimoja. Mimi hizo vitu naangaliaga kwenye TV. Kumbe rafiki yangu naweza kufanya live. Kwa nini namna hii? Una matatizo gani?
Wewe mjinga sana wewe. Tena nitakufanya kitu kibaya. Tena nina hasira hivi wewe. Unajua uchungu wa mke wewe? Wewe. Nakuuliza wewe unajua uchungu wa mke wewe?
Sawa sawa na mama aliyejifungua mtoto wake ndio ilivyo.
Unajua thamani ya mke, mke wa mtu, alafu wewe unataka umchezee chezee tu kijinga jinga namna hiyo. Yaani kiasala sala tu, wake za watu unachezea chezea. Eh? Unajua mke wa mtu wewe kama ni hatari. Wewe.
Labda dereva anakuwa sio makini. Kwa sababu ngoja nikwambie kwanza nikueleze. Mimi kama mimi ni mzuri. Sharabaro. ABG. Yaani wanawake anashoboka namna hii. Na kama mkeo naye anashoboka shoboka, anampatia maana ameandikwa akombae mpatie. Na mimi nampatia. Sina shemeji kama Shoromamba.
Kwa hiyo unaniletea jeuri, si ndio? Kwa hiyo wewe unasikia la, unasikia la sifa sifa za kijinga hizi. Sasa mwaka huu tena nitakufanya kitu kibaya zaidi ya hicho.
Wewe huwezi kunitisha mimi. Unaona Masai iko na dawa na mikoba mikoba yao. Anauza dawa ya kila ugonjwa. Sasa mimi na dawa kama huyu mtu ananiletea furugu furugu kwenye sehemu ambayo unapumzika, na loga na kufa. Kwa hiyo Unaniharibia siku wewe.
hebu niache.
Nilikuwa nataka nikwambie kwanza kuwa makini.
Jinga nini wewe? Yaani wewe unajimaliza kabisa kwa wake za watu. Watu wamegaramia wake zao, wanawalisha vizuri. Wewe utakuja kuharibu